Wapendwa, leo tutajifunza salamu za Kiingereza ambazo zinaitwa salamu zisizo rasmi. Salamu hizo zinaitwa informal greetings. Nini maana ya informal greetings? Hebu tuangalie maana ya neno moja baada ya lingine. Tukianza na neno la kwanza ambalo ni informal, maana yake ni isiyo rasmi, na greetings maana yake ni salamu. Tukiunganisha haya maneno mawili tunapata salamu zisizo rasmi au maamkizi yasiyo rasmi. Kwa nini tunaita maamkizi yasiyo rasmi alafu tunayatumia? Tunaita maamkizi yasiyo rasmi kwa sababu tunatumia katika mazungumzo yetu ya kila siku, mazungumzo ya mtaani. Unapokutana na mtu ambaye unamfahamu, mnafahamiana, mnajuana, mmezoeana, ndo salamu hizi tunazitumia. Hata katika mazingira kama hayo, huwa unapoongea unakuwa hauchagui maneno, unaongea neno lolote lile unalolihitaji. Lakini kuna mazingira unapokutana na mtu mgeni, hamfahamiani, baadhi ya maneno unakuwa hauyaongei, unachagua baadhi ya maneno kuongea, mengine hauongei, na tabia fulani unakuwa unazificha, uongee tabia zote. Kwa hiyo nazungumzia katika muktadha wetu wa leo wa salamu, tutaangalia salamu zile ambazo unatumia kuongea na watu ambao unawafahamu, umri mnafanana, mnajuana. Kwa hiyo katika kundi hili tutaangalia salamu, zipo nyingi, tutaangalia saba. Salamu ya kwanza inaitwa hello. Hii salamu hello tunapoitumia, mtu anapokusalimia kwa kukwambia hello, na wewe unatakiwa ujibu hivyo hello. Kwa hiyo unaweza ukasema hivyo hivyo hello, au kwa namna nyingine unaweza kusema hello na kutaja jina la huyo mtu ambaye unamsalimia. Hello Juma, au hello Madina, au hello Faria, na yeye atakuwa anakujibu, atajibu kwa kutaja jina lako. Salamu ya pili ni hi. Tunapoitumia nayo tunatumia katika namna zipatazo mbili kama sio tatu. Ya kwanza unaweza ukaitumia yenyewe kama ilivyo hi, na mwenzako atajibu hivyo hi. Au hi ukataja na jina lake, hi Juma, na yeye akajibu hi Mukrim. Kwa hiyo utataja hiyo salamu na jina lake, na yeye atakujibu atataja salamu, na kwa hiyo inakuwa kama hivyo. Na namna ya tatu unaweza ukatumia hii salamu kwa kusema hi alafu ukatumia maneno kama guy. Unaposema guy, guy manake ni inamaanisha watu. Guy manake ni mtu, lakini unaposema wanapokuwa kama kundi la watu unasema guys. Kwa hiyo unasema hi guys, manake unawasalimia watu wengi. Kama ni wanawake, wanaume, tunatumia tu neno hili guy. Akiwa mmoja ni guy, wakiwa wengi tunasema guys. Hi guy, mmoja. Hi guys maanake ni wengi. Au hi man, maanake unawasalimia wa wanaume tupu. Hi man, hi man. Na wao watakapokujibu, watapokuwa wanakujibu watajibu kwa kutaja jina lake, hi Juma, hi, hi, kitu kama hiko. Na salamu ya tatu inaitwa hey. Na hii salamu tunapoitumia tunatumia katika namna tatu. Unaweza ukaitumia yenyewe kama ilivyo hey, na yeye atakapokuwa anakujibu atasema hivyo hey, hey, hey. Au ukaitumia hey na kutaja jina la huyo mtu ambaye unamsalimia. Hey Juma, hey Mudi, hey Asha, na yeye atakapokuwa anakujibu atasema hey, atakutaja jina lako. Na namna ya tatu ni kwa kutumia hayo maneno, kwa mfano kama guy, kama ni mmoja, kama ni wengi unasema guys. Hi guy, hi guys, na yeye atakapokuwa anakujibu atasema hey, atakutaja jina lako. Au atasema tu hey, hey guy, hey. Kama ni wengi unasema hey guys, maana yake unawasalimia watu wengi. Haijalishi wanawake, haijalishi wanaume, unatumia tu kwa jinsia zote. Hey guys, na wao watakuwa wanakusalimia, watakuwa wanakujibu, watakujibu kwa kusema hivyo hey au hey Asha, unakutaja jina lako. Kwa hiyo hizi ni salamu tatu za mwanzo. Tumesema katika kipindi hiki tutaangalia salamu saba. Tuangalie salamu tatu zingine ambazo itakamilisha salamu sita, itabaki moja. Salamu tatu tunayo good morning, tunayo good morning, tunayo good afternoon, tunayo good evening. Sasa hizi salamu tatu hizi tulizisoma katika kundi linaloitwa formal greetings. Ili sasa hizi salamu tatu ziwe salamu zisizo rasmi, hatusemi good morning, tunafupisha. Baada ya kusema good morning tunasema morning. Kwa hiyo ili iwe isiyo rasmi tunasema morning. Morning, morning Juma, morning guy, morning guys, morning girl. Kwa hiyo unafupisha kwa kusema morning. Na kama ni mchana tunasema afternoon, kama ni jioni tunasema evening. Kwa hizo salamu tatu tunazitumia kwa kuzingatia muda. Kwa hiyo hauzisemi zote good morning, good afternoon, good evening. Unakuwa unazifupisha kwa kusema tu morning, na yeye atakuwa anakujibu atasema hivyo morning. Morning Asha, na yeye atakuwa anakujibu na atasema hivyo morning kwa kutaja jina lako. Kwa hiyo unaweza ukaitumia yenyewe au ukataja jina.
Na nyingine tumesema afternoon ambayo tunaitumia mchana. Afternoon, na yeye atakapokuwa anakujibu atasema hivyo afternoon. Na salamu ya tatu tunasema ni evening. Evening, na yeye atakapokuwa anakujibu atatumia hivyo hivyo evening. Kwa hiyo ukisema tu evening, morning, afternoon, hizi hapa unakuwa unazifanya hizi salamu ziwe zisizo rasmi, informal greetings. Kwa hiyo kuna salamu nyingine ambayo inatumika sana kwa vijana, na nimesema hizi salamu ambazo zinatumika kwa vijana au watu ambao wanafahamiana sana, inaitwa what's up. What's up, unaweza ukasema kama ilivyo what's up au what's up guys, what's up man. Kwa hiyo hii salamu unavyosalimiwa kwa kutumia hii salamu, wewe unapaswa ujibu kwa kutumia hivyo hivyo. Kama ni what's up, na wewe utajibu what's up au what's up, kwa sababu what's up ni sasa na hello. Unasema mtu anapokuambia what's up, anapokusalimia kwa kutumia hiyo what's up, na wewe inabidi ujibu kwa kusema hi au hey au kwa kutumia hiyo yenyewe what's up. Kwa hiyo unasema what's up, hi, what's up, hey, what's up, what's up. Kwa hiyo hivyo ni namna ya kuziitikia hizi salamu. Vile vile mtu unaweza ukasema mtu akakusalimia kwa kutumia what's up, usema not much, what's up, not nothing, what's up, nothing much. Wapendwa, kwa sasa hebu tupate maneno muhimu ambayo yatatuwezesha kuzungumza lugha ya Kiingereza. Mtu anaweza akakumalizia akakusalimia kwa kukuambia how are you? How are you unajibu vipi sasa? How are you unajibu vipi? Kwa hiyo how are you, mtu anapokuambia, anapokusalimia kwa kutumia hii neno how are you, kuna namna nyingi za kujibu, lakini nitakupa tu baadhi za kuanzia. Utakapokuwa unajua Kiingereza zaidi utafahamu jinsi ya kujibu vingine. How are you unaweza kusema I am fine, I am fine, thank you. How are you? I am fine. Maana yake sijambo. Kama unajisikia vizuri unasema how are you? I am fine. How are you? I'm okay. Hizi namna za kujibu nazozitamka hapa maana yake unazitumia kama upo vizuri. I am okay. How are you? I am great. How are you? I'm very well. How are you? I'm pretty good. Kwa hiyo hizi ni namna za kujibu kama unajisikia upo vizuri kiafya. Lakini kama haupo vizuri, mtu anakwambia how are you, anakusalimia kwa kusema how are you, maana yake utasema I am hungry, maybe una njaa. How are you? I am tired, maybe umechoka. How are you? I'm not very well. How are you? I'm not great. How are you? I'm not very well. How are you? I'm not fine. Kwa hiyo hivyo ndo namna ya kama mtu anakusalimia kwa kuambia how are you, hizo ndo namna ya kujibu. Kama upo vizuri utasema I'm fine kama nilivyosema pia na zingine, na kama haupo vizuri utaweka neno not. Kwa mfano I am not great, I am not fine, I am not very well, I am not good. Hebu tupate maneno muhimu ambayo yatatuwezesha kuzungumza lugha ya Kiingereza. Tukianza na neno la kwanza linaitwa what. What is? What is your name? Manake what is your name, manake jina lako nani, wewe unaitwa nani? Sasa tunapozungumza lugha ya kuongea tunatumia vifupisho. Baada ya kusema what is tunasema what's, tunafupisha. Kwa hiyo tunaweka what afu tunaweka na s, ile i tunaifupisha, tunaitoa ile, tunaweka tu i what, tunaweka apostrophe, iko kialama hapo kinaitwa apostrophe, then tunaweka s, inakuwa what's. Baada ya kuwa what is tunasema what's. What's your name? Manake jina lako nani, unaitwa nani? Kwa hiyo unapojibu utasema my name is, unataja my name, my yangu, name jina, my name jina langu, is jina langu ni, my name is jina langu ni, unataja my name is Isa, my name is Ali Amuli, my name is Muhammad Yasri, my name is Mwinyi, my name is Suleiman. Kwa hiyo unapotaka kumuuliza mtu jina lake utasema what, utamuuliza kwa kutumia hili neno what, what's your name, what's your name, au ukasema what is your name. Lakini kimaongezi tunatumia vifupisho kwa kusema what's your name, what's your name, sauti inapanda kidogo. What's your name? My name is Muhammad Yasri. My name is Madina. Kuna neno lingine linatumika katika mazingira ya kuzungumza Kiingereza inaitwa possible. Kwa mfano, kesho tutaenda, unamwambia mwenzako kesho tutaenda kuangalia sinema. Sasa anakuuliza inawezekana? Sasa ile inawezekana tunasemaje kwa Kiingereza? Kuwezekana tunasema possible. It's possible. Maanake inawezekana. It's possible. It's possible we shall go. It's possible. Possible maanake kuwezekana. Na kama haiwezekani tunasema impossible. Impossible maanake haiwezekani. It's impossible. Kwa nini? Lakini impossible maanake haiwezekani. Kesho tutaenda kuangalia sinema. It's impossible. Nasema it's maanake ni kirefu cha it is. Tunapozungumza Kiingereza sio kama tunavyoandika tunatumia vifupisho. Kwa hiyo tunasema it's impossible. It's impossible maanake haiwezekani. It's possible maanake inawezekana. Kwa hiyo kama umeambiwa jambo fulani linawezekana hilo jambo, utasema it's possible. Na kama haliwezekani utasema it's impossible. Na neno lingine ambalo linatumika ni maybe. Asha yuko wapi? Labda yupo jikoni, labda yupo chumbani kwake amelala. Kwa hiyo hiyo labda kwa Kiingereza tunasema maybe. Maybe she is in her bedroom. Maybe she is in her bedroom. Maybe, maybe manake ni labda. Labda, maybe, au kwa neno lingine kumaanisha maybe unaweza kusema perhaps. Perhaps manake hivyo hivyo maybe. Perhaps she is in her bedroom. Kwa hiyo maybe manake ni labda au perhaps manake ni labda. Neno lingine kwa mfano mtu unamwambia mtu nimefaulu mtihani wa Kiingereza. Nimefaulu mtihani wa Kiingereza nimepata 100. Kwa hiyo unaweza mtu unataka uamini, unasema really? Really? Kwa hiyo ni kweli, ile kweli kwa kama uamini hivi kweli. Tunasema really, really maana yake kweli. Ile kama kutoamini na kile kitu unachoambiwa yani. Really, kweli. Na neno lingine kwa mfano unataka uulize mtu yupo au kutokuwepo. Present and absent. Present ni kuwepo. I am present. Mimi nipo. I am present today. Mimi nipo leo. Present kuwepo maana yake ni present. Sipo, I am absent. Mimi sipo. Labda Juma is absent. Juma hayupo. Is absent today. Juma hayupo leo. Hayupo ile tunaita absent. Juma is present today. Juma yupo leo. Today leo, present maana Juma is present today. Juma yupo leo. Kama hujaangalia kipindi cha kwanza, nakushauri uangalie kipindi cha kwanza ili upate mwendelezo wa masomo haya vizuri na uelewe somo linalofundishwa leo vizuri. Na kama hauja subscribe basi subscribe chini hapo upate kuvipata vipindi vingine vingi vinavyokuja vya kujifunza lugha ya Kiingereza kwa lugha yetu mama ya Kiswahili.